Taratibu, si kelele. Nikikuuliza swali unajibu, unajua usitake uongee peke yako.
Haya.
Tumefanya ahadi kweli,
Haya, ngoje msikie dakika 2 tu.
hata wewe nitakusikia.
Dakika ngapi?
Sawa sawa.
2. Patie mic. Uliza swali lako.
Swali yangu ni very simple. Swali yangu nataka kujua kutoka kwa Waislamu, je, kuna aya yoyote kwa Qurani? Kuna aya yoyote kwa Qurani Allah anasema mimi Allah ni Mwenyezi Mungu niliyeziumba mbingu na ardhi, niabuduni mimi? Swali very simple.
Kwani unataka aya ikuje unavyotaka?
Wewe kila sikiza,
Ngoja, ngoja kidogo. Unampangia Mungu namna vile azungumze.
nimeuliza hivyo kwa sababu umeuliza kwa nini nimeuliza hivyo. Waislamu wote wanasema lete andiko kwa Biblia, wapi Yesu anasema mimi ni Mungu, niabuduni mimi. Leo hatutaenda kwa Yesu, tunaomba sasa niulize kwenu, maana pia nyinyi mnatuuliza hilo swali. Kunayo andiko kwa Qur'ani? Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu niliyeziumba mbingu na ardhi, niabuduni mimi.
Sasa ngoja, hakuna.
Very simple. Hakuna. Wakati
Subiri. Kapti. Sio na haraka. Hakuna. Swali la pili.
Kama hakuna,
Sio kama nishakujibu, hakuna.
si ndio hiyo?
Swali la pili.
Unanisikiza hapo? Kama hakuna, mbona nyinyi mnauliza sisi wa Kristo tuwajibu ile kitu ambayo nyinyi hamna?
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Ndio niende swali la pili.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Naam.
Nimesema, nimejibu, sijajibu. Nimesema hakuna.
Na mimi nikaridhika na nikakuuliza na wewe kwa sababu si mara moja.
Haya, mpe sasa.
Sikiza, si mara moja ama mbili.
Ngoja, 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 ngoja.
Unasema sisi tutoe andiko, tujibu hilo hilo.
Haya, mpe. Mwalimu, Mwalimu Nasor Khamis, weka hapo 20:14.
Nasr Khamis iko tayari mwalimu. 20 aya yake ya 14, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Mimi ndiye Allah mtukufu, Allahu akbar, mwenye hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki, Allahu akbar, isipokuwa mimi.
Waislam takbir. Twende. Waislam takbir. Twende. Nani? Mpe.
Haya, niko na swali, umetoa vizuri.
Ngoja hapo hapo hapo.
Ngoja pole pole, unanipa muda. Usitoroke.
Nilisema usipige kelele.
Na wewe pia usipige.
Nilisema nini?
Umeniambia kwanza hakuna.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Haya, naam.
Nilisema usipige nini? Usipige kelele.
Hata mimi sitaki nipige.
Ukasema sisi tunauliza kama Yesu amesema yeye ni nani?
Yeye ni Mungu.
Wapi Yesu amesema mimi ni ngoja?
Haya, sawa.
Sikia swali langu taratibu.
Sawa.
Wapi Yesu amesema mimi ni Mungu niabuduni?
Naam. Naam.
Mimi ni Mungu niabuduni.
Naam. Sawa. Haya, naomba tuende polepole. Leo sitaki ujifiche kwa kelele. Qurani hiyo umesema isomwe National Amis, sio ile mimi nasomanga. Naomba nisomewe ile Qurani tunasoma kila siku, ile ya Farisi, maana sijaiona. Nisomewe hiyo haya, kama itasema hivyo nitaridhika. Nisikize vizuri, tumesema tusibishe, ni kweli. Naomba ile Qurani hii ambayo hii mimi naielewa na ndio niko nayo.
Ngoja, ngoja.
Pole pole, nipe muda, ninakupa muda tusibishane. Hiyo haya ulioisoma hapa isome kwa hii Qurani ambayo ndio tunasoma.
Subiri. Subiri, subiri. Mpatie huyo.
Naomba, haina shida.
Tusianze ubishi.
Mimi yangu nakujibu hii.
Mwalimu anataka gani? Funga hiyo, funga yake.
Naam.
Funga Nasr Khamis, funga Barwani, funga nani nyingine?
Naam. Noble.
Noble. Soma ya Kiarabu tuache ubishi.
Haya.
Soma Kiarabu tuache ubishi. Hatuendi kwa translation. Qur'ani haikuteremka na Nasr Khamis wala Farsi, sio? Wala Noble wala sijui Barwani wala yeyote yule. Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu. Isome kwa Kiarabu tuache ubishi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Innani, twende.
Innani ana Allahu la ilaha
Waislamu, taratibu. Innani anna Allah. Waislamu takbir.
Allahu
Maana yake mimi ni nani? Allah. Twende.
la ilaha illa ana
Hakuna mwingine isipokuwa mimi. La ilaha illa ana. Funga hiyo. Hatutaki ubishi.
Tunasoma hii. Mimi si Mwarabu.
Hatutaki. Sisomi hii na tusomi hii. Nafasiri. Tunamaliza ubishi, tunaenda kwa Kiarabu. Hakuna mwingine ila mimi. Twende.
fa'buduni.
Unaona?
20.
Unaona? Fa'buduni, mniabudu. Fa'budni, nuniabudu. Uni abudu. Jamani, imetaja haijataja? Imetaja haijataja? Kwa Kiarabu simetaja. Si tumesoma ile amekataa. Kuisha. Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu. Tena imesema inani ana Allah la ilaha illa ana Faabudni, na uniabudu. Kwisha. Nini ingine zaidi hapo?
Na kujibu.
Mpe sasa.
Haya, umenisomea mimi sielewi Kiarabu. Ndio sielewi, kwani mnapiga kelele? Sielewi Kiarabu, mimi si Mwarabu.
Una swali lingine?
Ah, niko na maswali hapo, unajua hivyo.
Haya, uliza. Ishakufa hiyo.
Haya. Hapo umeniruka ya kwanza. Wacha naenda nyingine, haina shida. Ah, twende kwa swali nyingine.
Ngoja kidogo. Ngoja. Nani? Stefano, hatujakuja kiubishi.
Naam. Ni ukweli na hata mimi sitaki ubishi.
Subiri.
Ni maswali.
Ukiona kweli hata kama inauma, hata kama kubali.
Naam. Naam, inauma. Ni kweli.
Sawa?
Na wewe ukiona kweli, na wewe pia ukiona kweli, pia na wewe unaamini.
Bali umeuliza, ngoja kidogo, ngoja. Taratibu, taratibu.
Ni kweli, kweli.
Umeuliza wapi Mwenyezi Mungu amesema mimi ni Allah niabuduni. Nikakutolea kwa Kiswahili.
Niliyeziumba mbingu, niliweka vizuri.
Ngoja kidogo, ngoja.
Mimi ni Allah, sikiza.
Hebu pe mic, usinikoroge.
Si Mike, nimeuliza swali aje?
Mpe.
Niliyeziumba mbingu na ardhi, asitake usitoroke, usijifiche kwa kelele.
Ushaanza kelele, mpe. Mpe. Ngoja.
Sana mpa.
Ngoja. Usinikoroge. Umeuliza swali vizuri, sawa? Na mimi nimejibu vizuri, ama ni uongo? Sasa mambo kuja kuongea mambo mengine umenitoroka, hatujakuja kushindana. Kama nia yako ni kushindana, wacha nichukue mtu swali lingine. Kama nimekuja kushindana, wewe umeshinda, wacha nichukue mwingine. Je, umekuja kushindana ama umekuja tuulizane? Hebu mpe.
Nimekuja kuuliza walimu wa Waislamu maswali.
Sio kushindana.
Tunashindana nini? Si twende kwa kushindana ni kwa uwanja.
Basi
Tunakutana huko uwanja tunashindana. Niko na swali nyingine ndogo zaidi tena. Ninataka kujua kutoka kwa Waislamu, kwa mara nyingi nawasikiliza nyinyi Waislamu mkisema Yesu hakufa. Hiyo ndio imani ya Waislamu kutokana na Qurani. Qurani imekuja miaka zaidi ya 570 years ukisoma kwa historia. Muhammad amezaliwa 570 AD. Hivyo basi hakukutana na Yesu, hakuishi wakati wa Yesu kwa akili ya kawaida. Sasa ninataka kujua kama Yesu hakukufa, maana Yesu alikuwa Myahudi, kifo chake kilikuwa kwa Wayahudi Yerusalemu, maana huko ndio aliolelewa. Nataka kujua kando na Muhammad, maana kuna watu waliishi, kulikuwa na wafalme, mamake Yesu, kulikuwa na hata wanafunzi. Kuna mtu mwingine kando na Muhammad aliyeishi wakati wa Bwana Yesu hana habari za kwamba kama Yesu hakukufa kabla Muhammad hajakuja.
swali. Wapi? Ngoja.
Naam.
Wapi Muhammad anasema Yesu akufa?
Ya? Wamasalabu wa
Nisikiliza swali langu, sio mwepesi wa kujibu.
naam. Naam.
Na kuuliza swali la kisomi, sio swali la kimchezo.
Naam, nakujibu. Naam.
Hii swali ni la kisomi.
Naam.
Wapi Muhammad anasema Yesu alikufa?
Sijasema alikufa, hakufa.
Wapi Muhammad anasema Yesu hakufa?
Oh, Qurani sura ya 457 isomo.
Hebu soma. Uniambie wapi Muhammad amesema hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwengine wakamdhani Nabii Isa.
Nini? Nani? Twende. Bali mpe huyo. Ni nani anasema maneno hayo?
Anayesema anasema walibabaishiwa. Pole pole, sitaki ubishi. Hii maneno naam, najibu.
Tunaenda kwa swali lako. Tumesema hivi, hatutaki ubishi, sio?
Naam, kweli kweli.
Na mimi napenda mtu ambaye si mbishi.
Naam.
Mai kama wewe si mbishi naenda vizuri, lakini niletee ubishi.
Vizuri. Hatunaenda hivyo hivyo.
Utajua na kiatu zinatoka Italy.
Wacha hata itoke wacha itoke mahali itatoka.
Kupigilia kiatu sio saizi yako.
Ni sawa.
Acha mchezo. Sasa subiri kidogo.
Naomba naam, andiko nimetoa.
Subiri. Wewe umekuja ukaleta allegation kwamba Muhammad amesema Yesu hakufa.
Si kwa
Ukauliza swali, mbali na Muhammad kuna mwingine ambaye amesema Yesu hakufa. Ndio nikakurudishia swali la kisomi, wapi Muhammad amesema Yesu hakufa?
wakati Yesu aliishi. Naam. Naam.
Wewe umenitolea 457.
Na mimi ngoja pole pole. Nipe muda.
Swali langu, ngoja kidogo, hiyo 457 mzungumzaji ni nani?
Sawa. Sawa, si tunaenda hapo na andiko sinaijua, tuache tukusaidie. Wacha tuende. Tukaribia hapa kwa kitabu. Kitabu inasema kwa ajili ya kusema kwao sisi, ngoja nipe muda.
Ngoja subiri, Mwalimu Fungwangu Nasoro Hamis 457.
Tutasoma hii, kwani unataka, kwani iko rahisi Qurani?
Mimi sina shida.
Mimi nataka kusoma ile tulisoma.
Wewe soma unaitaka na utanikataza, wewe unaenda unavyotaka.
Kwa hivyo iko sawa?
Wewe soma, kwani nimekwambia usisome? Kuna mtu amekataza?
Tutasoma hii ndio tuangalie ni nani anazungumza. Kama ni Mungu niambie. Nasema hivi,
Alafu jameni, usipotezee muda. Hesabu mkono kwa ishara ya mkono.
ngoja, inasema hivi, na kwa ajili ya kusema sisi tumemuua Isa, Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa.
Haya, bado.
Sikiza, walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ndiye. Kwa hivyo kuna huyu anayetuambia walibabaishiwa, ambaye nataka unisaidie ni nani, na kuna huyu aliye pole pole, na kuna yule aliyebabaisha.
Usiniulize swali. Ngoja, hatuko kwa kubabaisha. Swali hapa, ngoja, usijaribu kutoroka juu, unaenda kujificha chini kwa shamba ya njugu na mgongo uko wazi.
Sio ndio langu. Na toroki, sawa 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 tu.
Umeleta allegation.
Naam,
Muhammad amesema Yesu alikufa, hakufa.
naam, ni kweli.
Bali na Muhammad, nani mwingine pia amesema Yesu alikufa? Ndio ilikuwa swali. Mimi subiri, ngoja, hivyo hakuna shida.
Hakukufa mwalimu, hakukufa. Si alikufa.
Mimi nikakugeuzia kwa sababu mimi kwa ufahamu wangu na elimu ndogo ambayo nimesomeshwa zamani, sijaona mahali Muhammad amezungumza maneno kama hayo.
Naam, naam, naam.
Ndiyo maana nikakuuliza wapi Muhammad amesema Yesu hakufa?
Naam, ni hapa
Ukanisomea 450 na ngapi?
na saba.
Muhammad amesema hapo.
Na wewe naomba usiniweke kama si Muhammad. Nasema hivi, kuna huyu anayesema walibabaishi. Nataka uniweke wazi.
Kwa kubabaisha, usibadilishe.
Nani anazungumza?
Ngoja, ngoja, sitajibu maswali mawili kwa wakati mmoja.
Nani anazungumza? Basi Muhammad anazungumza.
Aidha, ngoja, aidha useme hivi, tuache kutafuta mzungumzaji ni nani, twende tafuta anayesema mbabaishaji ni nani.
Ni Muhammad. Naam. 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 Kwa hiyo haya.
You have your own choice, sawa?
Twende kwa hiyo.
Ima tuache ile swali langu tuje kwa hii, sawa?
Naam. Naam.
You have that choice.
Swali ni mimi nilikuwa nimekuuliza.
Ama kama si hivyo twende kwingine.
Swali ni mimi nilikuwa nimekuuliza. Kando na Muhammad. Sikiza vizuri.
Ndio mimi nakuuliza, wapi Muhammad amesema?
Maana Qur'ani imekuja kwa Muhammad. Aya, hii aya hii inasema walibabaishiwa. Naomba unisaidie. Qur'ani kila siku mnatuambia inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe usiniulize swali jameni, umeleta allegation kwamba ameleta hajasema.
Naam. Naam. Na ni kweli.
Sasa usiniulize swali juu ya swali.
Basi ni Muhammad.
Ni Muhammad amesema.
Anasema walibabaishiwa. Maana mwenye kubabaisha si anasema.
Tuache, hatuko kwa kubabaishiwa.
Si ndio kauli.
Wacha, ngoja, hatuko kwa kuwababaishia.
Unataka tujibu nini?
Tuko kwa mzungumzaji wa aya hiyo yote, ule pale juu mpaka chini, mzungumzaji ni huyu mmoja.
Ndio huyu. Naam. Naam. Si mmoja.
Swali,
Si mmoja mwalimu. Kiswahili nakielewa. Siwezi kuwa mimi nazungumza na niseme walifanyiwa na mimi ndio ninaofanya, haiwezekani. Mimi labda nilikuwa Kiswahili sikielewi.
unajua hauelewi kabisa.
Naomba ngoja pole pole.
Ngoja, subiri.
Usijifiche hapo. Nimesema hata kama ni nani.
Kiswahili uelewi. Mwalimu, chukua hii mic.
Salamu alaykum.
Anataka kutoroka, sio?
Tuko kwa swali.
Simshamuelewa.
Tuko kwa swali.
Mwalimu anasema Kiswahili afanyaje?
Naam,
Kielewi kabisa.
We Mkamba.
hakielewi.
Sawa, na wewe Mluya.
Tangu lini Wakamba wanajua Kiswahili?
Na wewe Mluya pia unajua.
Wallahi
17:3 Yohana.
Soma.
13:3 Yohana.
17:3 Yohana. Yeye hajui Kiswahili, nataka kuonesha hujui Kiswahili.
Sawa.
17:3 Yohana.
Na uzima ndio huu
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo.
Ehe. Na nani uliyefanya?